Pia tuwakurubisha madaktari, na hapa tumeona kuna nukta muhimu ameizungumza mwanzo. Mimi kabla sijazungumza lolote, nataka nimwambie yeye mwenyewe alisema maelezo haya yangekuwa uzuri kama tuliyaelezea kabla. Uzuri sisi tunalo darasa kabla, lakini nyinyi madaktari hamui darasani ila basi kazi kwenu. Kosa si tunao madarasa hapa kabla Ramadhani, au sio? Lakini nyinyi ndo hamupati kuya darasani la Ramadhani. Kwa hiyo jipangeni, mimi niko tayari, tutaketi mashehe na madaktari, si tutazungumza faida ya saumu kwa upande wa kuweza tahdhibu nafsi, ikubadilishe tabia, ingawa hili ndo muhimu zaidi. Namna gani itakubadilisha tabia, uwe karibu zaidi na ule aliyokuamrisha wewe ufanye nini, ufunge. Afya si muhimu sana, ni kitu kizuri. Mzima hufa na mgonjwa, lakini afya ya moyo. Nabii Allah Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu vipi? Wala tukhzuni yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun. Kitu gani kitakao kunufaisha siku hiyo? Afya? Illa man atallaha, si moyo ambao hauna hata taka. Moyo usiokuwa na maradhi ambayo Mungu hayataki uwe nayo. Kuna maradhi hukupa Mungu, kuna maradhi hujipa mbewe. Chuki, hasadi, utesi, ugomvi, kibri, kijicho. Haya ni maradhi hujipa wewe. Haya maradhi haya ikiwa uko nayo wewe, moyo wako una ugonjwa na utakudhuru siku hiyo. Lakini ikiwa una hatataki kila siku tu ICU ukitoka, kila siku tu ICU ukitoka, usiogope. Hii kwa Mwenyezi Mungu haina tatizo. Kwa hiyo madaktari, sawa mmoja darasani kwangu, sawa msikilizao tu kwenye YouTube yangu, niko tayari, si kwa ajili ya saumu, kwa ajili ya mambo yoyote. Mimi ninayo research kama mimi faida ya swala kiakili. Kwa hiyo na nyinyi madaktari nawapa challenge, swala ina faida gani kiudaktari? Alokuwa tayari aje tukae meza moja, pia tuwahimize. Pengine hasa kuna mtu ataswali kwa ajili ya daktari, amenena ina faida kadhaa, na akiswali inshallah kuna siku itapita, nadhara ya Mwenyezi Mungu impitie, iwe ni sasa haswali tena kwa faida ya hiyo, huswali kwa ajili ya kwa astahiki yeye kufanya nini? Kuswali. Angalia, sisi tulizungumza faida ya zaka kijamii, anaitoa ana faida gani, na ambaye kwamba faida anaitoa na anayepewa. Nyinyi pia kisaikolojikal mwaweza kuizungumzia faida anaitoa kisaikolojikal, faida hasara ya kupenda kupewa psychological. Hapa ufanye lakini umekatika kwingine. Hebu piga start angalia. Ingia start. Hapo iko stop, hapo iko stop, yafanya hiyo. Sijui mimi. Hasha. Ha? Hapo yafanya. Faid, poleni, ulikuwa watu walalamika huko, wamemwona daktari wao wameona raha. Anasema imekata. Nimemwambia ni daktari amekata, amemaliza. Naona daktari watu wameona raha. Kuna na wengine hapa wako. Tena vijana wa kwetu mashallah, yani min jaldatina, wana uzuri wao watatupa aya. Kuna madaktari wengine akija watakwambia sijui Qur'ani imesema nini, sasa itakuwa faida gani? Lakini tupate huyu angalau awe atatuambia sijui ni Qur'ani, sijui ni hadithi, lakini angalau amekutaia mmoja masadiri tashrii', asli ya vitu tuliowekewa katika sharia ni moja katika viwili, imma ni hadithi au ni Qur'ani. Kwa hiyo angalia ni faida, muone madaktari kwamba watu wataka waelimishwe ki upande wa kidini. Kama wewe umesema daktari fulani amekuja akaelezea masala ambayo kwamba umeshangaa wewe, na yako mengi, ukifanya research utayaona kwamba wasokuwa Waislamu wamekuja kuelezea Faida ya mambo ambayo kwamba yamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao sisi Waislamu hufanya chembecho mwenyewe kama alivyosema yeye ni culture tu. Kwa hiyo mimi nampongeza na nambarikia na namwambia isiwe ni mwisho, isiwe ni mwisho, wala musiwe kuona kwamba mko kwenye watu wengi au watu kidogo. Fanyeni iwe ni sadaka yenu. Wewe fikiria leo ni wangapi watakao kuona, watakao kupata haya maelezo aliyoelezea. Utatamani ungekuwa na wewe una darasa Ramadhani nzima ungekuwa watoa. Faida kubwa sana. Mimi mwenyewe nimefaidika sana, na nina hakika kila mmoja, hata madaktari wendani wako wamefaidika. Inshallah mimi nataka na wao wapate moyo, wawe na moyo waweze kuya. Wala msilione hili jukwaa ni kubwa, sema nyinyi zungumza mahala pakubwa zaidi, nena nyinyi mmezoea mahala mpaka kuwe mix wanawake na wanaume. Basi wewe wengine wafanye wanawake, wengine wafanye wanaume, zungumza tu, au sio? Muhimu ni ujumbe ufike. Ama wale utakao kuwaelezea wewe wafanye wowote, elezea na hii mwapata zaidi practice zaidi, na hakika hapa mtapata challenge nyingi kushinda sehemu nyingine insha Allah taala. Mimi nawapa hii ni changamoto madaktari mulioko hapa Mombasa, fanyeni mihadhara, fanyeni madarasa, hata mtu kiwa yeye peke yake aelezee kwa nia asa, inshallah na yeye awe na sadaka ya kuweza kumnufaisha mtu kielimu. Angalia haya, kila nukta ilikuwa yatakaielezewe isababishao na kaifiyatul ilaji, namna ya kujitibu. Mimi ilikuwa leo nizungumzie, lakini nitazungumza hata kama ni wiki ijayo, wiki ya mwisho hiyo. Ila kwa munasaba wa madaktari, sisi tulikuwa tukizungumzia masala majukumu ya mzazi kwa mtoto. Tukaelezea katika mmoja la majukumu ni kuwa ni jukumu la mzazi kutomkataa mtoto, haifai kabisa. Kama ni jukumu la mzazi kutomkubali mtoto. Mambo mawili haya, haifai, ni haramu kumwingiza asiyomo, na haifai, ni haramu kumtoa aliyomo. Na leo iko sana haya mawili ndiye zinazosababisha ima kwa kutaka kumridhisha ule umpendaye. Wewe wajua huyu mwanamke hukumuoa na una hakika mimba iliingia kabla ya wewe na yeye kufanya nini, kuoana. Lakini sasa wewe usijali, kwa nini nani? Mimi mwenyewe nishasema huyu ni mtoto wangu, mimi ni babake, na wewe wajua huyo si wako kisharia. Lakini kwa kutaka kumridhisha huyu nana ukamnasibisha mtoto ambaye si wako, akanasibika kuitwa ni wako naye si wako. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mal'unun man intasaba ila ghairi abawaihi, analana anayejinasibisha kwa wazazi sio wazazi wake. Je, wewe unayemnasibisha? Sasa ni makosa, ni lazima tukubali matokeo. Sawa yaite bahati mbaya, maana mezaa mpaka mezaa ye bahati mbaya tu. Kuzini ilikuwa bahati mbaya. Jamani, ni mtu uzinie bahati mbaya? Mtu amevua suruale, pengine amevaa skati, kavua na suruale, kafungua na miguu, yeye bahati mbaya, zote hizo bahati mbaya. La haula. Angalau asinene amebakwa. Tena kubakwa kwenyewe mebakwa, aelezee mahala ambako kwamba yamkinika amebakwa. Amebakwa alikuwa upita enda marikiti akatiwa ndani ya gari kinguvu, lakini mebakwa, mimi mebakwa wapi? Huko Tokomeoni. Hulifika iye wewe huko? Ilikuwa makubaliano ni kwenda kuzungumza, kupanga harusi. Uliambiwa wewe utoke wende. Tumefahamu ha? Kwa hiyo ni lazima tuangalie Yale maelezo tuelezao, mimi nakukubalia wewe eleza bahati mbaya, sawa, si ni bahati mbaya, lakini hufai kumnasibisha, hufai kusema huyu ni mtoto wake, na wewe hufai kusema huyu ni mtoto wangu, utapata madhambi. Sasa tukisema kwamba ni makosa, tufanye vipi sasa huyu tumstiri? Haya matokeo, kuna bwana mmoja alikuwa ni imamu wa msikiti, akawa huyu bwana humuota mtume kila humuota mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mtume humwambia fulani, naam, nisalimie fulani, mwambie, amwambie fulani yeye atakuwa rafiki yangu peponi. Umesikia hapa? Yaani huyu bwana humuona mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume akimwambia nitolee salamu kwa mtu fulani, mwambie huyo ni rafiki yangu peponi. Yule bwana akiangalia ule apeo, mtume ni mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haiwezekani mtu amuote mtume awe si mtume, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Man raani fil manami faqad raani fa inna shaytana la yatamathalu bi, shetani hawezi kujifananisha na mimi, shetani atajifananisha na wengine, lakini haiwezekani shetani kujifananisha na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ule bwana lakini ikawa hizi salamu ni kweli za mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mbona huyu mtu ni muambiwao, simuoni kutoa darasa, simuoni kusaidia maskini, simuoni, yani simuoni na activities zozote, ana jambo gani alifanyalo? Lakini salamu nimepewa, nitakwenda kumpa. Akamuita siku hiyo bwana baada ya swala, bwana nina salamu nataka kuzungumza na wewe. Marhaba, lakini kabla sijakupa nina salamu zatoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule bwana akakosa hali kusikia salamu kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine wewe ukiambiwa nina salamu kutoka kwa fulani na wajua mwezi huu toa zaka, unaona basi madamu shaniletea salamu kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Salamu kutoka kwa nani? Mtume. Allahumma salli ala. Ngoja leo na sisi tuetewe salamu kama hizi. Salamu zenyewe ni zipi? Amwambia sikupi mpaka ukubali, utanambia ni jambo gani unalolifanya ndio nikwambie. Bana mimi sina jambo lolote. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima kuna jambo wewe walifanya ndio mpaka Mtume swalla sallam akanituma nikupe salamu kama hizi. Sina bwana. Akamwambia haiwezekani, hunipi, tayari nitatoka dhima na mimi nisikupe salamu hizi. Mwambia Mtume, na mimi sikumpa, nilikuwa nataka nilijue leo jambo na mimi nilifanye, najua makosa. Mwambia basi kama huniambii, na mkwambia na mimi basi sikwambii. Lakini yule bwana akawa una hamu kuzijua zile salamu za Mtume swalla sallam, akamwambia bwana, nakwambia, lakini tafadhali usielezee, na ikiwa nikuelezea ngoja mimi nife. Akamwambia bismillah, naambia sema mimi nilimuoa mwanamke. Nilipomuoa ule mwanamke, kwa bahati mbaya ule mwanamke alikuwa tayari ashazini, ana na mimba tayari, na mimba tayari sijui miezi mitatu minne. Ule mwanamke akanielezea kwamba mimi nimefanya kadhaa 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 kadhaa, na hii mimba si yako. Nilikuwa naweza ule mwanamke kumwata, naweza kumfedhehi, naweza, lakini nikamwambia, akanambia, lakini mume wangu nimechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, natubia kwa Mwenyezi Mungu kwa matatizo haya nilopata, na inshallah Mwenyezi Mungu anistiri duniani na akhira, na sitorudia tena. Yani akataka toba nasuha. Kamwambia basi madamu umetubia, Mwenyezi Mungu ataitakabali toba yako. Na hapa kuna nukta jana niliwahi kuielezea. Jamanini, usiseme tongo hawati jambo lake, si ndio? Ila masala mataka tuyue, sisi tuko chini ya qabdhat Allah, sisi tupelekeshwa na Mungu. Anayekuwa mkweli kwa Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtambia katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Ina maana wewe ukibadilika na Mungu kuwafikia katika mabadiliko yako. Kwa hiyo asoweza kubadilika maiti peke yake, khalas, kama alikuwa mwema ni mwema, kama alikuwa muovu muovu.
Lakini madamu wewe uko hai, ni wewe uamue, usimkatie mtu aole amenidanganya mimi tu. Wenyewe watuambia man khada'na lillahi khada'na lahu, mtu akikudanganya kwa Mungu hudanganyika. Si yeye kuja kudanganya kwa Mungu kwa ajili ya Mungu, wewe danganyika. Akudanganyao kwa ajili ya ulimwengu usidanganyike, lakini kwa ajili ya Mungu danganyika. Man khada'na lillahi khada'na lahu, atudanganyao kwa Mungu na sisi udanganyika, si kwa ajili ya Mungu. Tuko tayari sisi mtu atudanganye kwa ajili ya Mungu. Ule bwana akakaa na ule mke mpaka siku hiyo uzazi tena, siku ya mazazi akamtafutia mkunga, akaja akamzalisha, akamtukua ule mtoto wakati wa swala ya Isha. Kenda naye msikitini, akangojea imamu, Allahu akbar. Imamu ameingia kwenye swala, watu wote wamefunga swala. Wajua zamani si misikiti yetu, waweza kuanza swala akaingia mtu kawahungia hungia hungia mpaka salamu alaikum hungia. Zamani watu wanavyoipenda swala, ikikimiwa swala watu wote wako wapi? Msikitini. Imamu akisema Allahu akbar na watu wote Allahu akbar. Mashallah, watu hawachelewi swala ya Idi tu, ajabu, na swala ya sunna. Ajabu, swala ya Idi. Ushawahi kuona watu wamechelewa swala ya Idi? Ukiinuka ukamwona mwingine ule mekosa raka moja, aja nani swala ya sunna? Lakini watu hawachelewi. Lakini swala za faradhi hata habari hatuna. La ya akhi, si tuwafanyeni binadamu. Mwenyezi Mungu atatakabalia. Sasa yule bwana akajua sasa hivi watu watafunga swala. Ile watu wakifunga swala Allahu akbar, akaja akamweka ule mtoto mlangoni, naye akaingia kuswali. Amejulikana mtoto amewekwa na nani? Swali imamu, assalamu alaikum warahmatullah. Imamu katika swala, kijana kianza kulia nya nya. Imamu, kuna kijana sijui manani. Imamu swala akaifupisha fupisha, salamu alaikum warahmatullah. Watu sikia kijana kimekaza kulia, yeye pale pale tuli, watu sijui manani, sijui manani. Sasa watu wameshakusanyika, yeye akaja. Kwa nini nini? Kuna mtoto ametupwa hapa. Miskini. Haya jamaa, huyu mtoto namtukua mimi kumlea. Miskini, sijui nani, sijui babake nani. Unaona, hakusema sijui mamake, angekuwa amesema urongo. Sijui mzazi wake nani. Lakini alhamdulillah Mungu atanipa thawabu za kulea, maanake mimi sijazaa. Na ni kweli. Akamtukua ule mtoto mbele ya watu kwamba huyu mtoto ni laqit, amemuokota, hamjui mzazi wake. Akaja naye nyumbani akamregeshea mkewe. Ikawa yule mtoto kila akionekana na huyu watu sema ni mtoto wake, alimuokota wapi? Msikitini. Umeona? Sasa watu wote wajua huyu ni yule mtoto wake alimuokota wapi? Msikitini. Ikawa hakusema urongo, hakumwaziri mkewe. Kwa lile la kumsitiri yule mke, Mtume swalla sallam ndo akamtuma imamu, we imamu, nenda mwambie yule maamuma wako, yeye atakuwa na mimi peponi kwa kumstiri. Leo ni wangapi waketi wakati uzuri huko kukiteta, lenyewe lilikuwa na mimba lile lilipolioa. La haula wala quwata illa billah. Au mwanamke aseme mume gani? Yeye mume mwenyewe alikuwa ameolewa kama mimi. La haula wala. Hey, istiria nani? Jana nimeelezea kwenye darasa yangu, natamani wengi waisikilize. Ubaya, angalia, nilikuwa nikielezea hii aya, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha. Mungu hakusema wanaotangaza, a. Ye hakufanya le baya, ye hakutangaza, ye amefurahi tu kwamba baya limefanywa nini, limetangazwa. Antashia, hakusema aniyushia, watangaze. Ye hatangazi wala ye hafanyi baya, lakini akiona baya la mtu limetangazwa, yeye hufanya nini? Hufurahi. La, angalia hatari. Sasa we msitiri huyo mkeo, lakini usimuingize mwana si wako ukasema huyu ni wako. Tuko kadhalika, kukataa watoto huja kwa sababu ya hii. Mtu ameoa mke wa kwanza akaoa mke wa pili, na ule mke wa kwanza pengine ametawala, huyu mume Huyu mume hafurukuti. Mwajua maana hafurukuti? Mwajua maana hafurukuti? Kama hujui umenyamaza, shauri yako. Yaani hafurukuti, hafui dafu. Sasa na dafu pia kuna kazi hapo. Dafu fuliwa kawaida, haifuliwao nini? Nazi. Dafu huyewa. Dafu alifuliwi. Sasa yani ule mkewe amwambialo, akaenda akaoa miskini. Hiyo ndoa tuitao ndoa yani ndoa gani? Ya siri. Akaoa kwa siri miskini. Alipooa kwa siri, kwa bahati amezaa, ule mke akasikia, mimi sikuoa. Umeoa wewe na nimesikia amezaa. Kwa hiyo si wako mtoto. Yani uko tayari kuikanusha nasaba ambao ni yake kwa ajili ya kumridhisha nani? Mke. Jamani, ni yako haya, si mke tu. Hii ni njia moja mmekwambia. Njia ya pili, kuna mamama. Kuna mamama, wewe umeoa mke mmoja, wewe hiyo mifano yenu, mimi simo. Wewe umeoa mke, ule mke akamshika mamako vizuri, ma atakwenda umra, umpeleka ma nini, ajua siku yoyote kukitokea lolote mimi nitampatiliza hapa ma. Sasa ule mama naye wewe hufurukuti kwa mama na mama hafurukuti kwa nani? Tufahamu Kiswahili. Mke wako mambako yoni nyinyi, mke wako amemshika mamako, yani ule mamako humfanyia kheri, humfanyia mazuri. Na Mtume alituambiaje sallallahu alaihi wasallam, ittaqi sharra man ahsana ilaika, mtu akikufanyia mema ogopa, manake huyu ni rahisi akikwambia bwana taka kadhaa kadhaa kadhaa, bwana taka kadhaa kadhaa, bwana taka bwana usitangaze bwana mambo ya nini, usizungumzie mambo ya wataka likija sisi tutalizungumza, hata kama nyinyi mtakuwa wadhamini wangu, shauri yenu, mimi pana kujali, madamu hili halifai halifai. Lakini ukidhaminiwa utabidi ufunge mato. Hata watu wakifanya munkar, bwana wale ni wahisani wetu. Hakuna hisani wetu, ni kheri ni kheri, ni shari ni shari. Mimi sitokutaja wewe, mimi nitaitaja ile shari. Ma balu aqwam ya fulan la takun mithla fulan kana yaqumu llaila fatarakahu. Usiwe kama fulani, usitaje tu, usiwe kumwambia mtu usiwe kama mtu fulani ukalitaja jina. Mtume alisema usiwe kama fulani. Ni upi fulani? Hakuna mjuae. Na sisi tutasema usifanye muamala fulani, hatutakwambia usiende kwenye shirika kadhaa wala usiende shirika kadhaa. Sasa kuna mama ameshikwa na mkeo. Sasa wewe ukaenda ukaoa, kwanza ule mama hukwambia, mwanangu, tahadhari, usimuolee ule mke wako. Mama, mimi nimekuoa wewe, mmemuoa yeye, wewe humfanyia wivu yeye? Yaani wewe mamangu mimi mamake yeye, wewe mimi mamako wewe, lakini wallahi kijana cha watu anipendavyo to hukushinda wewe. Umesikia mama hapa? Haya yako majumbani. Sasa wewe umekwenda ukaoa, wewe umekwenda ukaoa, nana amesikia, nana kukwambia muate hawezi, lakini anayo PS wake wa nguvu. Akaenda akamwambia, ma, umesikia tena hicho mwanamke kilo alokioa hakikutulia, hicho mwanamke alokioa kadha. Akaanza kumpakiza mwanamke wa watu sifa mbaya. Subhanallah. Jamanini, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Ujue Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hivi, sikiliza vizuri: man ayyara akhahu musliman biaibin lam yamut hatta yabtaliyahu Allahu bihi, mwenye kumwaibisha mwenzake kwa aibu ambayo hana, Mungu hakuui mpaka na wewe ifanye. Mwizi ule na si mwizi, ngoja utakuja uibe lazima, hata wewe mwenyewe utajiibia.
Leo kuna watu watia ila vijana wa watu, wake za watu, meoa kule nyumba gani ile aloa, mwanamke hakutulia, mwanamke kitatange, mwanamke sijui kitatara, mwanamke atamtilia ila zote ampee. Na mwanamke bari ameepukana mzima, hana tatizo lolote. Subiri, utaanda wewe, utatanga huko. Kumwaibisha mwandani wako ni alama ya kuwa wewe una aibu. Lakini ingekuwa wewe huna aibu, lau kunta min sulalati tahirin ma kunta hatakan lihurmati muslimin, lau ungekuwa wewe ni mzuri hungeweza kumwaibisha mwenzako. Kawaida hamwambii, hamuoni mtu hana adabu ila ambao kwamba yeye mwenyewe hana adabu. Mwenye adabu kila mmoja humuona na yeye ana nini, na ikiwa ule hana adabu basi wewe una nini? Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili. Yoyote yule ambaye kwamba yeye ana adabu humuona kila mtu ana adabu, na ikiwa ule ambaye kwamba hana adabu akimkosea yeye, basi yeye huwa na adabu, hamkosei. Kwa sababu kiwa wewe huna adabu, mimi nina nini? Mimi nina adabu. Ngombe, wewe huna adabu wewe, na wewe pia huna adabu, ndio kumwambia ule hana adabu. Kama wewe ulikuwa na adabu ungemwambia mwendani wako hana nini? Kwa sababu wewe unayo nini? Yeye alipokuambia wewe huna adabu, maana yeye hana nini? Sasa na wewe ukimwambia na wewe huna adabu, na maana yake na wewe huna nini? Kama ulikuwa na adabu wewe ungemwambia wewe na wewe huna adabu. Huna adabu, huna adabu mwenyewe, nyote hamna adabu. Huna adabu, niombe Mungu, Mungu anipe adabu. Wewe una adabu. Ya salam. Au wa idha khatabahumul jahiluna qalu. Sasa kuna wanawake huja sasa huyu mama ameshatiliwa na huyu mama akishakuambiwa neno na huyu binti, yalla mwanangu, tabia gani wewe umefanya? Umekuwa huo wa malaya siku hizi wewe? La haula wala ma, mimi wa malaya au mimi nimeoa malaya? Walikwambia malaya hafai kuolewa nani? Sasa mwanamke malaya lakini ameamua kutubu, tusimstiri? Tumwambie wewe umeshakuwa malaya, rudi huko huko malayani. Jamanini, hawa ndio wafaa kufanya nini? Sasa Mtume swalla sallam atuambia man satara akhahu musliman, huyu mwanamke malaya kumstiri kwake nini? Mwambie mimi sikutai, lakini kila mwanamume mimi sitaki kuoa, mimi sitaki kuoa. Naye amezoea kila siku alale na mwanamume. Nyinyi mmemwambia rudi tena, hamkumwambia? Mwambie twende tukapime, madamu umeamua kutubia, twende tukapime, huna, mimi nitakustiri. Khalas. Tena wewe utapata thawabu mara ngapi? Kwamba umemsitiri, umemuondolea machafu mwenzako. Lakini sasa yeye amekuja, mama hayamuhusu be wala te. We mwanangu, mwanangu gani wewe? Kama hukulelewa na watu wazuri, hendo kama mwanamke hana mbee hana nyuma, mwanamke hana mila hana dasturi, mwanamke hana asili hana usuli. La haula wala quwata illa billah. Wewe uliteremshwa haya gani kwamba una asili na usuli, una mila na dasturi? Basi na mume sasa hucha kumuudhi nani? Mama. Ah, mama sasa, lakini ni kweli mama nimekosea, lakini yule mwanamke mimi nishazaa naye. Ah, tena nisikusikia ukasema umezaa naye, ule mtoto si wako kabisa kabisa, na nikusikia unkosa radhi zangu hapa na kesho akhira. Wewe kesho akhira una radhi wewe? Si upate wewe mama, wewe mwanzo, wewe mwanzo upate hizo za Mungu. Wewe uniambia mimi nikanushe nasaba ambayo ni yangu? La, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hafai kusikilizwa mama huyo katika jambo kama hilo. Mwambie mama, licha kuwa ni radhi, licha kwamba yako maradhi, hata kama ilikuwa ni radhi haswa, hiyo yako si radhi, hiyo yako maradhi. Simkanushi. Nitamkanushaje mtoto ni wangu? Utamuata. Hapo nitalifikiria. Tena wengine ukwambia, lakini shekhe, si Sayyidina Umar alimwamrisha Abdullah bin Umar? Mwanzo wewe mama kuwa Sayyidina Umar na mwanao mwate awe ni Abdullah bin Umar. Wewe hata kumtaba Sayyidina Umar katika hilo la kuamrisha tu, katika kuitolea katika dini. Wewe wajua Sayyidina Umar alikuwa yeye. Sayyidina Umar mke wake alimwambia, nataka uniongezee senti. Akamwambia kwa nini?
Akamwambia hazitoshi hizi senti unipazo, nataka ninunue kitu fulani. Mathalan kama kumwambia nitakununua pazia zaidi. Usinene, usiende ukanena nakupa mfano wewe ufahamu. Si sasa hivi sasa kila mmoja akirudi nyumbani akimwona mke wake hakumtaia habari ya pazia zaidi, ushukuru Mungu ajalie asahau. Akiulizwa Idi bado siku ngapi? Bado mwezi mzima. Sawa. Sasa Saidna Umar akaketi kishtuko, zona pazia. Senti hakumpa na pazia amenunua. We nana, hizi pazia umezitoa? Ambaye mmezinunua. Senti anaambia zile zile unipazo mimi hukatakata. Wewe unipa 100, mimi hutumia 80 tu. Kumbe 80 hukutosha, kwa ndio nitakupa 80. Angalia, angalia namna gani watu walikuwa wacha Mungu. Amemwambia nimeyua, kumbe mimi siku zote huongeza katika mali ya Waislamu shilingi 20 ilikuwa haistahiki nikupe. Sasa yeye ataka kumtaba Saidna Umar kwa kunena Saidna Umar, lakini amwamrisha mwanawe. Waweza kufanya wara namna hiyo, kuata kutotumia haki ya Waislamu. Uko tayari we mama na wewe uwe kama mke wake Saidna Umar? Sasa kuna mamama huamrisha watoto wao wawakanushe watoto, ni makosa. Leo kuna mamama huwatukana wake za watoto wao wa kiume, wakawatana tana, mke gani ule tena, kijana mwema, kijana huistiri takiwavo nini, labda lile mama hapewi chochote na ule binti, tena binti humuheshimu. Basi tu mama mingine mahasidi, wallahi ni uhasidi. Kwanza mimi siku zote huambia jamanini, wazazi, mkiona vijana zenu, yani mume na mke wamekubaliana waishi vizuri, tafadhalini msiingilie katika ile ndoa yao. Kuna maskini, kuna watu kila siku badilisha wake kwa ajili ya wazazi wao. Mke gani ule? Mimi hata akiniangalia unaangalia kwa upande. Sasa akiangalia kwa upande, akiangalia sawa sawa, ndio kuna nini? Yaani maadamu ule kijana chako wa kiume hupumbaa akiwa kwa mkeo, stahamili wewe ufanyiwayo. Usiwe ni katika ile hadithi aliyosema Mtume swalla sallam, man khabbaba mra'atan ala zawjiha, mwenye kumharibia, lam yurih raihata aljanna, hanuki harufu ya peponi. Mtume alitaja watu watatu. Wa kwanza mume kuharibiwa mkewe, mke kuharibiwa mumewe. We nawe mume gani ule ulomkubali? We nawe ni mke gani ule ulokwenda kuoa? Na bwana kuharibiwa mtumwa wake. We fanya, we ulipwa bei gani kule? Si uate kule kazi, ndo huku tutakulipa kazi vizuri zaidi. Haifai, fai katika sharia. Mwate mwenyewe aje, bwana, mi kule nitaka kuata, mtanipa kazi nikija kwako, lakini wamuona tena sangine wewe bosi bwana huyu mashallah ndo ni mi sina shaka, sina wasiwasi, ningesafiri na mwate yeye kila kazi zangu zote. Ukimpa penyenye alipwa ngapi? Ha, hasidi wahid pale pale, wewe alipwa ngapi? Nalipwa 30, mimi nitakupa 50. Haifai, haifai. Sasa kumharibia mke, kumharibia mumewe, mume kumharibia mkewe, watana naye ule mume, watana naye ule mke, haifai. Na kuna wazazi maradhi yao ni hayo, wazazi maradhi hayo ni hayo. Sasa wewe mume usikubali kumkanusha mtoto wako kwa ajili ya kumridhisha nani? Mamako. Kwa hiyo mtoto sasa atakanushwa vipi? Leo tulikuwa na daktari hapa, lakini nimewauliza hii DNA ina nguvu ya kuthibitisha kwa kiasi gani? Wamenambia ni 99%. Kwa hiyo kuna 1% ni 100%, wenyewe wanakuambia 100%. 1% ndio kutimiza 100. Madamu kuna 1%, jamanini Waislamu, sisi tumewekewa namna ya kumkanusha mtoto. Kumkanusha mtoto katika Uislamu kama tulivyosema, angalia yule amemkanusha mtoto, hakumkanusha mbele ya watu.
Watu wamejua kwamba huyu mtoto yuko kwa mke wake yuwalewa, lakini yeye siye nani? Siye baba. Wewe wakati unapohisi kwamba mke wako amekuendea kinyume na kinyume kile kimesababisha mimba, ni lazima ile mimba uifanyie namna ambayo kwamba ya kuonesha, utaithibitisha kwa watu kwamba hii ni mimba si yangu, hii mimba haithibiti, hainasibiki kwangu. Wakati unapokuwa una uhakika mtoto wako, mke wako amekuzalia mtoto si wako, immediately, jamanini, ni immediately unapojua, hata kama toto limeshafika miaka 15, lakini we umejua lini? Ndo sasa hivi najua kwa huyu mtoto kumbe si wangu, ni lazima umkanushe immediately. Ukasema asa tunkaa naye siku nyingi, na hapa palipobakia wata tufanye nini? Wata tufanye nini? Ha? Hata tuendelee naye. Ukaendelea naye siku mbili tu, ule mtoto akaanza kutoa chanda kwenye tupa. Wewe tena wewe na huna adabu, wewe wajua kama mimi si babako. Hata ukamkanusha sasa haikubaliki tena. Ubaya ile nafasi uliopewa ukiiata. Wajua kuna mambo katika Uislamu ni ala alfaur, yatakiwa kwa haraka. Ukikaa ukasema ngoja nitafikiria, ngoja baada nipe siku mbili tatu, hayana nafasi. Moja ni hii, ni kuikanusha mimba. Mimba yatakaikanushwe ala alfaur, hapo kwa hapo. Tumefahamu? Kwa hiyo mtu aseme mimi nimekustahimilia siku zote, ilikuwa nikimtunga maruhumi tu kwa ile heshima yangu juu ya babako, heshima yangu juu ya mamako. Mtoto ashakugandama, huwezi kumkanusha. Utamkanusha vipi ikiwa umejua immediately? Tumewekewa mulaana, hakuna njia nyingine. Mulaana ni wewe ndio uthibitishe kwa mbele ya mahakama ya kadhi kwa matamshi fulani manne, useme nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli, kwa ninaomsingizia mke wangu kuwa hii mimba si yangu au huyu mtoto si wangu. Na yamini la tano, anna ghadhaba Allahi alayya, hasira za Mwenyezi Mungu, anna la'nata Allahi alayya, mwanamume atajiapiza laana, laana ya Mungu, yani mimi mwenyewe laana inishukie ikiwa mimi ni mrongo kwa haya ninaomsingizia huyu mke wangu. Wewe ukisha kusema namna hiyo, yule mtoto si wako tena, hakurithi, humrithi. No way ya kurithiana baina nyinyi wawili. Na ule mke si wako tena, hata akaolewa na wanaume 100 hamwezi tena kuoana. Sasa huwa kisharia imethibiti zina kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Kwa mke. Mke naye akapewa nafasi, na wewe ataka kujitakasa uonekane kwa jamii huku zini, na yeye atasema nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli katika hili ninalosema kuwa hii mimba ni ya fulani au huyu mtoto ni wa fulani. Mara nne. Na mara ya tano aseme wa anna ghadhaballahi, na hasira za Mungu ziniteremkie ikiwa mimi ni mrongo kwa hili ninalosema kwamba mimba ni yake au mtoto ni wake. Akisha kusema hayo, huyu mtoto si wake na huyu mwanamke hafai kuambiwa amefanya nini? Amezini. Yoyote wakati huo akimwambia umezini, atakula mboko za kuwa yeye amefanya nini? Amezini. Mume ikiwa ule mkewe hakuonekana na mashahidi wanne, peke yake yeye ndo ameruhusiwa, ushahidi wake ni wa mume peke yake watosha kwa kupitia ndia hini. Sasa suala hapa, wewe mume umekujaambiwa bwana, mke wako huko jamaa humrahamu, hii lugha ni mbaya, Lakini ndio lugha itumikiao, au sio? Kurehemewa manake nkupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Lakini Waswahili sijui mkwenda kulitoa wapi neno hili. Bwana, kuna jamaa huko humrahamu nani? Mkeo. La haula wala quwwata. Humwadhibu mrahamu. Fadhali angemwambia bwana, kuna mtu mwadhibu mkeo. Wewe mume ulipoambiwa vile umemuona, oh, mambo endelea live huko. Kama wewe una Facebook live weka tayari. Wewe ukatukua, si yule amekuja kukwambia, pengine alikuja kukwambia ni mwanamke, ukasema mwanamke hafai kuwa nini shahidi. Wewe ukatukua mashahidi wangapi? Pamoja na wewe wangapi? Ah? Wewe mume na ukatukua na mashahidi wangapi? Jumla mumekuwa wangapi? Wanne. Na mashahidi watakiwa wawe wangapi katika zina? Wanne. Sawa? Mukenda mkaangalia nyote mkaona kweli live, kaona kitu live kweli, humwadhibu tena adhaban shadida. Sawa? Mukatoka mukaja mpaka kwangu kama kadhi, bwana, sisi wanne tumeshuhudia fulani akizini. Manake tutamuuliza ule ulimuona wapi, alikuwa na nguo gani? Ule ushahidi shati ushuke namna moja. Akashuhudia wa kwanza, akashuhudia wa pili, akashuhudia wa tatu, akashuhudia wa nne. Mashahidi wanne wametoa ushahidi sawa sawa. Mashahidi tukiulizia wote mashahidi waaminifu, wa kweli na waaminifu. Ushahidi umetoka, walioshuhudia wote ni watu gani? Waaminifu. Na ushahidi umetoka wote kwa namna moja. Lakini tukamwita mke, hawa wamekuona kadhaa. Mke akasema huyu mume wangu hunitafutia kisababu. Huyu mume wangu, kumbe katika wale mashahidi mmoja nani? Kumbe mmoja nani? Mumewe. Ushapomoka shahidi mmoja. Ushafanya nini? Shapomoka shahidi mmoja. Kwa hiyo shahidi amebaki wangapi? Nyi watatu ketini hapa, shika ukuta mbati. Wa pili tunaona lakini watatu. Na mumewe, mume hatoi ushahidi wa zinaa, mume henda kulaaniana. Huyo mume kama lilikuwa lina akili lingeita watu wangapi? Yeye akawa hamo. Lakini yeye ameingia, yeye akatimiza hesabu wangapi? Na mume amewekewa namna yake peke yake. Kwa hiyo nyi watatu shikani ukuta pale mule mboko, kila mmoja ai, hakuna cha ai, mboko kisawa sawa. Simapenda kuona umbea, asubirini sasa. Sasa ndiye iliyowekwa na sharia leo. Tafadhali wewe Muislamu, unao njia iliyothibitishwa kisharia ifanye. Leo Waislamu watumia njia mbili. Njia ya kwanza kwenda kuelezea wazazi, ma mimi nikifa ule fulani si mtoto wangu asinirithi. Familia. Na siku hizi kuna WhatsApp group, atatuma kwenye group, jamanini hii nini, atatuma kwenye group, jamanini haifai mtu tena, mwenyewe huanza vizuri, ni haifai mtu kumwaziri mtu, ni aibu, watu wataka tustiriane, watu wataka wasifedheheane, lakini ni majukumu zingine utayatukua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nataka kuiondosha dhima kwa Mwenyezi Mungu. Ationdosha dhima huyo. Ehe, dhima gani? Nikifa ndugu zangu, huyu mtoto nilonaye ambaye yuaitwa fulani si mtoto wangu, tahadharini asije akarithishwa. Hey, atarithi. Ukifa atarithi. Ile meseji yako katika dini haina uzito. Wewe ulimthibitisha mwanzo kuwa ni mwanao? Tuko hapa. Wewe ulithibitisha kama huyu ni mwanao? Naam. Jamii yajua kwamba huyu mwanao? Naam. Hukumkana Kiislamu kwa kufanya liani? La. Ukifa atarithi. Kile kimeseji chako ulokituma kwa WhatsApp hakina uzito. Tuko hapa. Yale maelezo yako ulomweleza mama, we mama usitoe maelezo hayo. Mimi nakumbuka marhuma aliniambia huyu si mtoto wake, na yeye pia si mtoto wako, basi usitoe meseji hiyo.
Yeye amewekewa ndia, sharia imetuwekea ndia wazi. Na ikiwa sharia yatwambia la ijtihada ma'an nassi, ikisha kuthibiti nasi ya Qur'ani huwezi tena kujitahidi. Sema sasa ikiwa nasi imekuwekea wazi, ikiwa nini? Ikiwa una wasiwasi, umeambiwa fanya mulaana basi. Tumefahamu vizuri hapo. Mzazi usitowe wasia hono, ndugu usitowe hono, si wasia hoko nkukusheza. Unajua kukusheza yani ni kukupoteza na kukutia katika shimo. Na leo kuna watoto wamekanushwa hivyo, hawakanushiki. Lao ingekuwa mimi niko kwenye mahakama, akija mzazi akisema hey, lakini katika mirathi ana watoto wangapi? Ukatangaza na yatakawatanabahi wenye kupewa nafasi ya kurithi, awaulize ile jamii yote, jamani, nini kila ule ambaye kwamba anajijua ni mtoto wa fulani aje athibitishe kuna mirathi yake atakayetangazwa. Manake ni hayo, kuna watu hutengwa, kuna familia hutengwa. Mume ameoa kwenye familia tajiri na familia maskini, ile familia maskini imezaa mtoto mmoja tu, watamalizana wao kwa wao, huku ule familia watamwata. Jukumu na wewe mwenye kurithisha una jukumu. Waulize, muna hakika hakuna tena mtoto mwingine? Mkiwa yuko mimi nkirithisha na yuko hamutaki kunambia, mimi nitakwenda kuwashtaki mimi kwa Mungu, si mimi nilomdhulumu huyo, kwa sababu mimi siwezi kujua baba yako amemuoa nani na nani na nani, lakini nyinyi muna uhakika hamujui kuna mtoto mwingine yoyote alozaliwa na babenu, si kwa tumbo la mamenu? Ah, babetu alikuwa hapendi kuoa kabisa. Mko tayari mbele ya Mwenyezi Mungu mtatukua nyinyi jukumu? Naam. Basi khalas. Sio wewe ukija, bwana tuna mirathi yetu bwana, utapata nafasi uturithisha, shika hii mwanzo. Hii mmepewa siarithisha, aje nikirithisha nitapewa ngaa? Umesahau kupitia ndia zitakiwazo. Wallahi kuna familia zimedhulumiwa kwa kupitia hayo. Kwa hiyo mtoto hawezi kukatalika kwa kupitia DNA. Ha. Hawezi kukatalika. DNA twaweza kuitumia ihtiyatan. Watoto wamezaliwa hospitali, kukatokea fujo mathalan moto, kila mwaka angata mtoto. Sasa tumekuwa hatujui na vijana mashini hawa wakizaliwa, wengine wale weusi uzaa mweupe zaidi kuliko nyinyi weupe, si ndio? Sangine ukaona mume mweusi mke mweusi, wakazaa kijana, kanena mbeu ya kizungu ini. Ingawa ni muda maalum wenyewe, ingawa usema hata kama kijana ukitaka kumuona ni mweusi mwangalie nini masikio, lakini pia si hoja, pia si nini. Sasa hapo sasa, haya watu wameshatulia, kupimwa sasa, kupimwa huyu umetukua, kila mmoja ameangata tu hapo kiliokombe, umefahamu? Yalla twende. Vijana wametangamana sasa, hisi mbisi, tutu kwa ufu, haijulikani huyu mangu. Tutajaribu kila zile ndia, mwanzo ule mtoto kumweka kwenye kifua ule mama. Wajua wale watoto, kila mtoto hubeba ile dakat heartbeat, sio mnaita ule mgongo wa mama, kila mtoto hubeba mgongo wa mama. Angalia utaona mtoto ulia ulia, mama hata hazungumzi, akimshika tu ukamshika wewe, basi bado yeah, anyama yeah. Mama tu mtu kwa akamweka kifuani, kwa kiona kijana chenyewe kimefanya nini? Nini ilomjulisha huyu ndiye mamake? Ni ile heartbeat ile pa, pa. Kwa sababu ameizoea. Miezi mingapi yuko ndani ya tumbo? Usiniambie miezi 9, kwani miezi 9 yote alikuwa ni kijana? Ameanza kutambua miezi mingapi? Ha? Ameanza kutambua miezi mingapi? Mimba miezi 3 ile. Mimba utiwa roho baada ya miezi mingapi? 4 bwana. Miezi 4 kwenye 9, miezi 4 ubaki miezi 3. Labda mimba ya Juha hiyo. Wajua mimba ya Juha? Juha alioa mke baada ya mwezi wa 3 akazaa. Juha yakampata mke wangu.
Mimi na wewe si tumeoana juzi tu. Mke wake akamwambia, ah, mume wangu umekosea hesabu, si juzi tu. Lini kwanzia unioe? Kwanzia nikuoe? Miezi mitatu sasa. Sasa miezi mitatu. Akamwambia miezi mitatu. Mke umwambia miezi mitatu. Sasa miezi mitatu, kuna mtu za miezi mitatu? Mume wangu umekosea hesabu wewe. Mimi kuanzia niolewe na wewe mpaka sasa miezi mingapi? Mitatu. Na wewe kuanzia unioe mimi mpaka sasa miezi mingapi? Mitatu. Jumlisha imekuwa ngapi? Na hii mimba ina miezi mingapi? Mitatu. Jumlisha. Sasa hesabu. Sasa ndio huyu mimba miezi 9, toa miezi 4, imebaki mingapi? Miezi 5 amekaa na yeye tumboni. Na watu wengi ukiwauliza namna hii, kijana ameketi na mimi tumboni asinijue miezi 9. Miezi 9 kwani alikuwa tayari kijana? Basi wewe ukitiwa tu umetiwa kijana. Miezi 4, baada ya miezi 4 ndio kijana sasa, ndio sasa tumuita kijana. Na ndio ala al-itlaqi, yani ala al-ijma'i, wanavyoni wote wamesema mimba ikishakufika miezi 4 ni haramu kufanya nini? Kuitoa. Haramu manake hapo sasa wewe waua nafsi. Huku kwingine sasa kuna ikhtilafu, lakini mimi juu la kuwa kuna ikhtilafu, mimi naafiki usitoe. Kama ulikuwa hutaki usiingize. Na haya pia masala tutakuja tuyazungumze katika haki ya mtoto. Je, una haki we baba kumwambia mkeo asishike mimba? Akishika mimba toa hiyo mimba. Ni masala ni muhimu wazazi wayajue. Naona wakati umeenda sana, lakini hakuna ndia. Hapa tumalizie hapa kumjua sasa. Hapa kumjua tunaweza kutumia ndia hiyo kwa hapa, kila mmoja yule mama ambebe yule mtoto, au tutumie ndia we wako mtoto mwa kiume mwa kike, kila wenye watoto wa kiume na wa kike tuwapime maziwa. Maziwa ya kiume kawaida huwa mingi kushinda maziwa ya kike, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Lidhakari mithlu hadhil. Hata maziwa mtoto wa kiume hupata maziwa mingi kushinda mtoto wa kike. We daktari akia tu, we madam mtoto ni wa kike na kiume, huyu adai wake wa kiume, huyu adai wake wa kike, wapimeni. Mwenye maziwa mingi ni mtoto wake wa kiume, mwenye maziwa kidogo mtoto wake wa nani? Hata kula. Wana watu wote ustaajabu akiliona jana ike hula, yani mwanamke ale chapati kama 5 yao. Miujiza si miujiza? Lakini mwanamume aweza kula tisia, wako zaidi hakuna. Kwa hiyo hata kula mwanamume ni zaidi kuliko. Sasa tutapima maziwa huu baina, ni moja katika njia za kutusaidia, kisha tutatumia na hiyo DNA pia. Lakini hati kunena ni wangu si wangu kwa kuthibitisha kama nasi, hatutoata nasi. Huku takuwa ni kuitupa nasi. Nasi iko kwenye Qur'ani, twende tukaangalia nasi ya maabara. Maabara haitotangulizwa, tutatanguliza hii nasi. Yoyote atakayekukanusha kwa kupitia nasi tutamkubali mtoto si wake, lakini kwa kupitia DNA hiyo katika sharia haina nguvu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Sasa kama kuna swala ngoja.